Kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini TPBRC imemrejeshea uhuru bondia Hassani Mwakinyo anayejiita jina maarufu kwa Champez baada ya kuwa kifungoni kwa takriban mwezi mmoja na wiki mbili kufuatia kutumikia adhabu ya kifungo cha mwaka mmoja na faini ya milioni 1. TPBRC ilimfungia Mwakinyo tangu Oktoba 10 mwaka huu kufuatia kile ambacho kinasemekana kwamba aligomea pambano lake ambalo lilitakiwa lifanyike siku ya tarehe 29 mwezi Septemba usiku. Hivyo baada ya yeye kugomea kufanya pambano hili alipewa adhabu hii ya kufungiwa mwaka mmoja na kulipa faini. Lakini TPBRC kwa kupitia afisa habari na masoko wake alisema kwamba maamuzi hayo yamefanyika kufuatia Mwakinyo kukiri kosa na kuomba radhi kwa bondia huyo. Lakini baada tu ya taarifa hii kutolewa na TPBRC, Mwakinyo ameonyesha furaha yake kwa kushare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram uliokuwa unasomeka: "Siwezi kungoja kuwaonesha ndondi ya viwango vya juu na utimamu wa fikra ulingoni." Huenda ndani ya mwezi huu mmoja na hizi wiki mbili Mwakinyo ameendelea kujifua kimazoezi. Tutegemee makubwa kupitia huo muda ambao amekaa, yeye mwenyewe anaweza kuwa amepata vitu vingi.
Tarehe 5 Oktoba mwaka 2023, TPBRC ilitoa hukumu kwa bondia Hassani Mwakinyo ambaye ni bondia wa ngumi za kulipwa. Na katika hukumu hiyo tulikuwa tumemfungia mwaka mmoja pamoja na faini ya milioni 1. Sasa kutokana na kikao cha maridhiano, mara baada ya hapo, mara baada ya kumfungia Mwakinyo akakata rufaa. Baada ya kukata rufaa akaomba pia na maridhiano ambayo ndio ambayo ametuleta hapa kuweza kuzungumza na kuwapa taarifa wanahabari juu ya hiki ambacho tumewaitia hapa. Na rufaa hiyo ambayo ilihusisha pande zote mbili, lakini ya tatu inakuwa ni TPBRC ambao ndio wenye mamlaka ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Lakini ambaye alisimamia maridhiano hayo ni BMT ambao ni Baraza la Michezo la Taifa BMT. Sasa na kikao hicho ambacho cha maridhiano kilikaa tarehe 6 mpaka tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Na kikao hicho sasa ndicho ambacho kimefanya TPBRC tuje na tamko la kuruhusu sasa Mwakinyo kuwa huru kuendelea kufanya kazi zake za ngumi za kulipwa. Hayo yamefikiwa, si kwamba tumeamua tu, tumefikia kwa maslahi mapana ya ngumi, lakini kwanza ilianzia kwa Mwakinyo mwenyewe ambaye ye binafsi akawa ametambua kwamba alifanya makosa, kwa maana akaenda kuomba msamaha mbele ya jopo la kikao hicho ambacho kilikuwa cha maridhiano kama ambavyo nimetaja hapo juu, kuwepo na PAF ambao ndo promotion ambayo iliandaa pambano ambalo Mwakinyo hakupanda. Kwa hiyo maridhiano hayo yakamfanya sasa Mwakinyo, Hassani Mwakinyo ambaye ni bondia, akaomba msamaha kwa hekima na busara za kutambua pia kazi ya Mwakinyo kwamba ni bondia na mchango mkubwa ambao umeufanya kwenye ngumi zetu za kulipwa hapa Tanzania na ukubwa wake aliokuwa nao, kwa kushirikiana kwa maana ya PAF Promotion, Mwakinyo wenyewe kambi ya Mwakinyo, TPBRC ambao ni wenye mamlaka ya kusimamia ngumi za kulipwa hapa Tanzania, lakini kwa usimamizi wa karibu kabisa wa Baraza la Michezo la Taifa kwa maana BMT, maridhiano yakaenda vizuri sana, na kwa kutambua kwamba bondia mwenyewe akaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuomba msamaha, basi tukaona ni vema kwa kile ambacho amekitambua tukaanza na hicho kukizingatia sana, na hii ni kwa sababu ya maslahi mapana ya kwa maana ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania.
Kumbuka kusubscribe, kulike YouTube ya Nac Media.